Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Hapa ni Mbagala katika wilaya ya Temeke jiji la Dar es Salaam, ambapo klabu ya Simba imekuja kufanya kampeni kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Vipers United. Na hawa ambao unawaona hapo mbele yako ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamefika hapa. Lengo ni moja tu, kuweza kuhamasisha mashabiki wenzao kuweza kufika katika dimba la Mkapa. Lengo na madhumuni ni kujaza uwanja. Wapo mashabiki wengi kweli kweli wakiongozwa na ndugu yangu hapa Mwakitalima. Mambo vipi kaka?
Eh bwana, poa kabisa mwanangu.
Uko poa kabisa?
Eh bwana, poa.
Vibe likoje toka kule uwanjani hadi hapa Mbagala?
Tunaliona vibe lenyewe.
Ndio.
Yaani sisi balaa letu sio la kitoto. Sisi balaa letu kubwa.
Na mmejipangaje? Maana idadi ya mashabiki ni wengi kweli kweli. Njia nzima mlikuwa ni nyinyi tu mnapiga shangwe mpaka mmefika hapa Mbagala.
Kazi yetu sisi ni kujaza uwanja. Kazi yetu sisi ni kujaza uwanja na kufanya vurugu kama unavyoziona. Kesho mapema tu.
Na maandalizi ya kujaza uwanja yapoje kuelekea mchezo wa kesho?
Ndio maana tumewaletea tiketi hapa hapa jirani watu wa Mbagala.
Tiketi napata kwa shilingi ngapi?
Tiketi zetu zipo ni shilingi 3,000 mzunguko, 10,000 VIP C, 20,000 VIP B, 30,000 VIP A. Kwa wale wanaopenda mi egg chop, minyamanyama, mihambagi, mikachumbari, mikaroti, tiketi zao zipo 150,000 wale watu wengu wa Platinum.
Mwambie neno lolote mashabiki na wanachama wa hapa maeneo ya Mbagala, lakini na viunga vya hapa Mbagala.
Kesho nakwambia Zima TV tukutane Lupaso.
Nikushukuru sana Mwakitalima.
Tuko pamoja.
Bana, huyu alikuwa ni Mwakitalima na endelea kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wapo hapa. Ametoka kukujuza kwamba tiketi ni 3,000 tu ya Kitanzania kwa wale ambao wanahitaji kukaa mzunguko. Niko na Mudibela hapa. Huyu ni afisa habari wa kamati ya Roho Mbaya klabu ya Simba. Mudibela, mambo vipi?
Sawa kaka, mambo ni aje?
Uko poa kabisa?
Niko poa sana.
Vibe ya aina yake,
Hatari hatari, Simba kali wa hamasa.
au sio?
Ndio kaka.
Kwa mara nyingine mnafanya tena hamasa, idadi ya watu wanaendelea kujitokeza kwa wingi. Unalizungumziaje hili Mudi?
Ni jambo zuri, jambo zuri. Maana unaona tumekuja Mbagala, tunaenda Tandika. Wanunuaji wanaokuja uwanjani wote utakuta Masaki, utakuta huku Mbagala, utakuta Temeke, utakuta Mwembe Yanga. Tunawafuata watu mitaani, tuwaambie tiketi zinapatikana. Ni 3,000 tu tiketi. Wanakuja waje uwanjani, waje waone pasi za mnyama, waje waone mnyama akienda robo finali.
Nataka uniambie dhana ya nguvu moja imebeba nini? Siri yenu ni nini? Nguvu moja. Hili jopo la hawa watu ambao wamefika hapa wameacha kazi zao na shughuli zao, lengo ni kuweza kuisupport timu yao.
Hii ndio maana ya dhana nguvu moja. Umesema mimi ni afisa habari kamati ya Roho Mbaya, lakini hapa kuna watu wa kamati ya Roho Mbaya, kuna watu wa Terminal, kuna watu wa mpira pesa, mpira na maendeleo, makundi yote unayojua Tanzania ya leo yanaishi Dar es Salaam na mikoani ambayo yanaingia leo, tutakuwa nao kesho kwenye hamasa, pia tutakuwa nao uwanjani. Hii ndio maana dhana ya nguvu moja. Dhana ya nguvu moja kwa kukusanya wana Simba wote pamoja. Ndio maana watu tumeacha kazi zao, wameacha shughuli zao kuja kufanya shughuli hii. Hii pia nayo ni kazi kama kazi nyingine. Tupeleke Simba robo finali.
Niambie sasa, unaionaje mchezo ama unaonaje mchezo kesho, Vipers anatokaje?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wachezaji tumetoka kuona mazoezi, wachezaji wamejipanga vizuri, kocha anaandaa mifumo yake mizuri. Tuna imani Vipers kesho anakufa. Ombi langu kubwa kwa Mama Samia Suluhu, mpaka sasa tunachukua milioni 20. Si bado milioni 5, kesho tunachukua 20 zetu. Ukijumlisha na 5 25.
Nataka uniambie jambo moja. Simba inafanya jambo la kipekee. Mgeni rasmi ni naibu waziri wa michezo. Tunamzungumza ndugu yetu Hamisi bin Juma ama Hamisi Mwinjuma, wanapenda kumuita Mwana FA. Yule naye ni shabiki wa klabu ya Simba. Kumwalika katika siku ya kesho inaleta motisha gani kwa nyinyi mashabiki na wanachama?
Hiyo ni dhana ya nguvu moja. Naye ni mwana Simba, atakuwa Simba mwenzetu. Kuona kwamba tumekuwa mashabiki wetu wa Simba. Dhana ya nguvu moja ndio hiyo. Simba Sports Club, nguvu moja.
Nikushukuru sana Mudibela.
Asante kaka, asante sana.
Bana, huyu alikuwa ni Mudibela, amezungumza machache, na hapa sasa nakwenda kuzungumza na Pasi Milio, Simba Ulaya. Simba Ulaya, mambo vipi?
Eh bana, fresh fire moto. Yote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grand Pass na shaka na yote. Ndio tupo kwenye jambo letu, jambo ndio kama unavyoliona. Kesho kidile mwali kivika, ayawi ndio ashakuwa kudadadeki. Lazima tupate alama tatu ndani ya dimba la Lupaso kakangu.
Hebu niambie tofauti ya Simba na klabu nyingine. Hili swala ambalo mnalifanya kuwatembelea wana Simba maeneo mbalimbali, kuwaalika ndani ya uwanja, Si swala dogo, lakini pia ni swala la kipekee. Hakuna timu ambayo iliwaza kufanya kitu kama hichi. Kama mashabiki, mna kipi cha kujivunia katika hili?
Kwanza kabisa wote naendelea tena kuendelea kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Simba kama Simba, sisi ndio maana tunasema sisi ndio wenye nchi. Unapokuwa mwenye nchi lazima uwe na mipango mbadala kama hiyo ambayo unaiona. Isitoshe uongozi wetu ukiongozwa na mwekezaji wetu Mohamed Dewji, unaona kabisa jinsi alivyoandaa mazingira ya uongozi wake. Ukija ukiangalia master plan ya Alhaji Try Again na wenzake wote jinsi ambao walivyoandaa timu yetu. Ukija ukiangalia hata sisi wenyewe wanachama pamoja na mashabiki wa Simba, yani tumekuwa ni watu tofauti tofauti na timu zingine zote barani Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko faa, tuko moto. Kwa hiyo ndio maana kama unavyotuona kila jambo tunalofanya sisi lazima watu watugezee. Ndio kama ulivyoona jana tulikuwa tuko beach, tuna enjoy, tunafurahi. Kama ulivyoona makampuni yalikuwa mengi mengi, watu walikuwa wengi wengi, watu wanafarijika, wanafurahi. Hata ukiangalia hata rafiki yangu wa London Hussein Alalei naye yupo Dar es Salaam kwa ajili ya game ya kesho. Wacha yule kina Amini Kilama Kagera wapo, Johnson Mbonea Josia wa Dodoma yupo. Licha hivyo ukija ukiangalia Isaji Mwakalundwa wa Mbeya Inn Hotel pamoja na ndugu ndugu zake wafanyakazi wake wote wapo Dar es Salaam, bila kusahau Grant Care na watu wote. Obedia Munio huyo ndo usiseme, yuko mtaa Nkrumah pale, wao shughuli zao ni mambo wanadili dili na magari magari na nini kuleta na kuuza, wote nao na wafanyakazi wake wapo katika kuchagiza, kufurahisha, kuelekea katika kutaka kumpiga Vipers. Piga huwa kesho alama tatu muhimu. Ndio kama unavyoona kaka, tunaendelea tunafurahi kama hivi, tunaruka tu, hatuna pressure yoyote.
Bana, Mzaramo na pasi milio, kile inapokuwepo Simba lazima na nyinyi muwepo. Hebu tuambie kwanza siri ya mahaba haya na mapenzi haya ni nini Mzaramo?
Hao ndo wana Simba. Yaani ukisikia wana Simba, wana Simba wanatakiwa wawe hivyo. Yaani Simba ni zaidi ya maisha yetu. Ndio maana leo unaona Simba ikienda wapi tupo, imeenda wapi tuwe hakuna, tuwe tunacho, lazima tutakwenda. Hapo utajishauri kwa nini iwe hivyo. Tuwe tu hatuna, tunacho, lazima tuende. Kwa sababu kuna watu wanatusimamia, wapo pia wanahakikisha mashabiki wenzetu, we kwa nini usiende? Mimi nikianza kumwangalia Castro Nyangema mwenye kampuni ya Nyangema Transport, hawezi kuniacha Simba nisisafiri, lazima anitie nguvu yake. Lakini ukimwangalia ndugu yangu Jabu wa Miss Engineer Zanzibar yake, hawezi kuniacha mimi nisisafiri. Kuja kwa watu wengine, nikimwangalia ndugu yangu na watu wengi sana, wengi sana, kina Unyango Suba, ukija kina Mau Kigamboni, umeona kina Joshua Morogoro, wote wana Simba wenzangu wanahakikisha sisi lazima tusafiri. Kwa hiyo tuwe tunacho hatuna, lazima tutasafiri. Unaiona hii shangwe hapa. Leo tumevamia mji wa Mbagala rangi tatu. Ndio mji wangu rangi tatu. Kwa hiyo tupo tunafanya.
Kwamba umekulia huku,
Nimejenga hapa huku.
umejenga,
Nimejenga huku. Niko hapo tu jirani, sio mbali na mwendo kasi.
kwa hiyo wewe ni mwenyeji wetu.
Mwenyeji wenu leo huku. Kwa hiyo lazima ukiwa hapa wana karibuni sana.
Ndio, karibishe wageni. Asante
Wana Mbagala wote unaowaona, na labda nikupe siri, watu wengi wanaokuja Taifa wanatokea njia hii ya Mbagala. Kwa hiyo hapa tupo kwenye kitovu cha wanasoka. Kwa hiyo na hakika kabisa watu wote wa hapa unaowaona, tiketi zitauzwa nyingi hapa, lakini hawa wana Mbagala kesho ndo watakuwa wa kwanza kuwahi kufika uwanjani.
Mzaramo, nataka uniambie alama ama meseji gani mnaitoa kwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia kwa mashabiki wa soka. Hili jambo sio dogo. Afrika inatazama, dunia inatazama kwa yale ambao mnayafanya yakiongozwa na nyinyi mashabiki na wanachama wa klabu.
Tunafanya mambo makubwa, lazima tuhakikishe tunawasaidia viongozi kwa namna ya hivi klabu wanavyoiendesha. Hakuna siri, hakuna kificho. Simba ndo wabunifu wa kila kitu. Umeona hao wenzetu wamepanga sijui kwenda jogingi sijui nini. Sisi jana tumepiga kipute cha matawi ya Simba.
Bonanza lile.
Tumepiga bonanza pale kwenye uwanja wa bichi soka, uwanja wenye bichanga. Ndio maana unaona leo, unaona watu wameweza kumudu, hujasikia mtu hajaamka leo au amekufa au nini. Ukiliangalia shangwe kama hili wanayoyafanya haya bila mazoezi ufanyi. Kwa hiyo hao wenzetu tunajua ndo wanaanza. Kama wanaanza hawana wanachokinaniu, lazima watengeneze kwanza pumzi ndo waje humu, na hii yote kuelekea kimataifa. Lakini kabla hawapo kwenye mataifa hujawaona. Kwa hiyo sie tulishatengeneza ufiti, wao ndo wanauanza kutengeneza ufiti.
Na watu kila wakitaka kusema Simba imefeli msimu huu, wakija kuangalia Simba iko ligi ya mabingwa, wao wapo kule, tunaangalia kwa chini.
Pengine meseji yako kwa wadau wa soka ambao wanaikebehi Simba, kwa sababu Simba imekuwa ni mfano wa kila kitu kuhusiana na masuala ya mpira.
Hakuna mtu asiyojua Simba ndo mabingwa wa hizi kazi za kimataifa, na Simba ndo miaka yote inafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Mwanzo walikuwa wanatubeza, wanahakikisha Simba haendi robo finali, lakini Simba atakwenda kwa robo finali. Hata yule anayosema tunaonyesha vidole, yule akwame, yule anane, sisi sifa yetu kuu na akili yetu, dhamira yetu, viongozi wetu, wachezaji wote wanajua kwamba kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, kuchukua hizi alama 9 zetu. Yaani tushachukua, tulikosa 3 hapa nyumbani, tukaenda kuzichukua kwa Vipers. Na sisi tulisema alama 9 kwanza tupate, hapo hayo mengine yatakuwa huko. Na inshallah nakwambia tunapokwenda Raja ataenda kufa nyumbani kwake.
Nataka uniambie jeshi la ardhini, wachezaji ambao wanakwenda kuitumikia klabu ya Simba, nembo nzito ambayo umeivaa hapo, nataka unieleze kesho Vipers unaionaje, anakufa ngapi?
Vipers kesho anakufa. Ujue wachezaji wanajua mashabiki tunahitaji nini. Kwa hiyo wanajua kwamba walishakula milioni 5 ya mama. Ile milioni 5 ya mama sio bure, wamenogewa. Kwa hiyo tunahakikisha yale magoli tuliokosa kosa kule, yalokuwa tunakosa tutayafunga hapa. Hapo ukija kuangalia basi zile alizokoga Ruvu Shooting 7, basi na yeye itakuwa miongoni mwa kupata hizo. Maana tumeona kwenye hiyo wanafanya mashindano ndugu zetu kwamba sisi tujachukua 20, nyie ndio kwanza mna 5. Kwa hiyo tutakuja nao mashindano wanafanya wao wakiwa kwenye ligi gani, wakae kwanza wajitathmini hiyo. Unafanya mashindano na mtu anayecheza klabu bingwa, wewe uko kombe la ulioshindwa klabu bingwa. Kwa hiyo tushawaelewa. Kwa hiyo sisi hizi mechi mbili hizi tunakuja kufanya maangamizi, na siku zote inajulikana wafalme wa magoli kwenye ligi, kwenye nini, kufunga magoli mengi, kucheza mpira mzuri ni Simba. Hamna timu nyingine kama Simba. Simba ndio maana unaona watu wanakuambia oh, striker sijui nini nini. Simba ndio mwenye migoli chungu mzima. Simba tuna migoli mingi sana. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwenye klabu bingwa tutaingia magoli mengi kuliko hao wenzetu.
Ukiwa mwenyeji wa eneo hili ambalo tupo hivi sasa Mzaramo, wakaribishe mashabiki wa klabu ya Simba ambao wapo hapa katika maeneo yako, lakini pia wale ambao wanafuatilia Simba Fans TV.
Nawaambia tu wana Simba wakaribu sehemu hii ya Mbagala, najua muda kidogo bado, wanajua kuna ratiba ya Mbagala. Sasa ndo tumeingia hivi sasa, watu saizi wanakoga, wengine wanapaka mafuta, wengine wananyoa nywele kwa ajili ya jambo hili. Wanajua leo kwamba Simba iko Mbagala, hamasa leo iko Mbagala. Kwa hiyo saizi kila mtu anajiandaa kuja eneo hili. Tuvute muda tu kidogo, hapa patakuwa hapatoshi.
Nikushukuru sana Mzaramo.
Asante sana.
Bana, huyo alikuwa ni Mzaramo wa Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, akitutanabaisha machache kuhusiana na mchezo wa kesho. Naendelea kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza katika maeneo haya ya Mbagala, na kama unavyoona hawa ndio mashabiki wenyewe ambao wametoa hamasa ama wanatoa hamasa. Lengo ni kuweza kuwaita ama kuwaalika mashabiki wenzao kuweza kufika katika viwanja vya Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo utapigwa saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikukaribishe wewe ambaye bado upo nyumbani kufika maeneo haya ya Mbagala. Tukitoka hapa msafara unaenda Tandika katika harakati nyingine za hamasa. Tiketi ni shilingi 3,000 hapa tulipo zinapatikana. Kwa nini ukose? Unanunua tiketi yako, unanunua jezi yako. Simba nguvu moja. Hapa ni Mbagala, kipaza mikono salama, anaitwa Hamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia na usituache mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya mazungumzo haya. Bado tupo maeneo ya Mbagala. Kuna mtu anakwenda kuzungumza naye. Unataka kumfahamu nani? Nifate, nifate, nifate niweze kuzungumza naye machache kuhusiana na mchezo huu hapa. Kishuga huyu hapa anaitwa Kisukari. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri.
Hamasa inaendaje?
Hamasa kama unavyoiona inaenda vizuri na mambo yako vizuri.
Ndio.
Na watu tiketi wanaendelea kununua na maisha mengine yanaendelea. Kikubwa mashabiki wa eneo la Mbagala na baadhi ya mengineyo Tanzania nzima, kesho ni siku muhimu na siku tulivu. Wanachohitajika wakate tiketi, twende uwanjani kuishangilia Simba Sports Club.
Kaida.
Tunataka kumuona Vipers, tunaweza kumuua pale.
Nataka uniambie kuelekea mchezo wa kesho, mashabiki ambao wamejitokeza hapa wanaleta meseji gani kuelekea mchezo wa kesho?
Na yani inaonyesha dhahiri kwamba uwezekano wa kushinda upo mwingi tu, na Vipers taifa hatoki, kwa sababu kulingana na mazingira mashabiki wa Simba na timu nzima ilivyo, kwa maana tayari iko vizuri. Kwa tuko vizuri kwa hilo.
Na pengine unataka kutuambiaje kuhusiana na mchezo wa kesho? Mchezo wa kesho una taswira gani Kisukari?
Taswira yake iko vizuri kwa sababu ninachojivunia timu imejipanga vizuri, viongozi wamejipanga vizuri, na hata timu hamasa pia imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hamasa zinaenda vizuri ili kesho tukazichukue pointi 3 kutoka kwa Vipers.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba na wakaribishe kesho Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam.
Mashabiki wote mimi napenda kesho wavae nyekundu na nyeupe. Wakivaa nyekundu na nyeupe kuashiria kwamba Simba Sports Club mashabiki wake wameenda kushabikia timu yao na kuitafutia pointi 3 za muhimu. Unajua sisi ni wachezaji wa 12, kwa hiyo lazima tukaisupport Simba kwa nguvu zote. Na kikubwa mashabiki wa Simba wanatakiwa wakate tiketi. Kuna tiketi za shilingi 3000, kuna za shilingi 7,000 kuendelea. Kwa hiyo 10,000 kuendelea. Ina maana hapo sasa wanatakiwa wakate tiketi ili twende kwa wingi, na huku tunaendelea na hamasa zetu, maisha yanaenda.
Haya, nataka uniambie kwanza kikundi ambacho kipo hapa ni makundi mangapi ambayo yamewasili hapa, lakini dhana ya kuweza kujiunga wote kama mashabiki, pengine mnajivunia nini?
Mimi nasema tu kwamba jambo moja, kwamba kwanza nimshukuru semaji la CAF Ahmed Ally na mwenzake Chiko na Simba kwa ujumla, waliamua kutengeneza kundi la kuweza kuisupport Simba. Sio makundi, kundi. Kwa sababu tukizungumzia makundi tunazungumzia matawi mbalimbali. Hapa hatuko kitawi, hapa tuko kwa ajili ya Simba, tuko kama kundi la Simba. Hili kundi lote hili lina mkusanyiko wa matawi takribani 20 na wote wanashangilia Simba, wamejiunga pamoja kuja kuleta hamasa Mbagala na sehemu zinginezo. Kwa hiyo wote kwa jumla tuko makundi zaidi ya 10 na kitu hapa, lakini wote tuko tumeungana sehemu moja tunashangilia Simba.
Kisukari, kutoka hapa tunaelekea wapi kwenda kupiga tena hamasa?
Hamasa ikitoka Mbagala, nadhani inaelekea Gongo la Mboto. Baada ya hapo tunaingia mitaani huku na kule, kwa wale ambao bado hawajapata fursa ya kukata tiketi, tunawapelekea tiketi mtaani, mtaa kwa mtaa tiketi lazima tuwapelekee, kwa sababu wana Simba wako wengi na tuko vizuri. Kwa cha msingi wanataka kwenda kuona timu yao na lazima wakate tiketi wakaone timu yao. Ndio maana tumeamua kuwaletea tiketi mtaani na tuko vizuri kama unavyoona. Kundi la hamasa Simba imeshaandaa kundi hilo na tayari ishafunguliwa Instagram yao kama mashabiki. Mashabiki wa hamasa wa matawi yote na wapenzi wanaopenda mpira wote wa kawaida wasiokuwa na matawi na wenye matawi wote wako hapa. Na naona kwamba mambo yanaenda vizuri.
Nikushukuru sana Kisukari,
Asante sana kiongozi, karibu sana.
asante sana.